Naitwa Swaleh Asumani, almaarufu anaitwa Pilato. Ujio wa kupitia korosho hapa ndio kitu ambacho tulikuwa tunakipenda tokea zamani hapo, kwa sababu ukiangalia wafanyakazi ambao wanajitika hapa, wanachukua huu mzigo wa korosho wengi sio wa hapa, kutoka mikoa ya kaskazini huko wapi, tunajumuika hapa tunafanya shughuli. Watu hapa pia wanakuwa wananufaika na hii korosho ambayo ni hivi. Imagine kama mtu wa Mwanza, mtu wa Mbeya, mtu wa Shinyanga tunakusanyika hapa, ndio mafanikio ambayo tulikuwa tunayataka. Akina mama pia hapa wanakuwa wanafanya kazi. Filali angalia huu umati wote ambao upo hapa, kama ingekuwa korosho hakuna, nini kingekuwa kinafanyika hapa? Ina maana pangetokea na vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo tunachokiomba hii korosho izidi kupita hapa, na Mwenyezi Mungu pia tumeomba ametubariki, na Mama Samia pia tunamshukuru, afanye hivi hivi, isiwe kwenye sababu ya huu 2014, 2015 kwa sababu ya uchaguzi, iwe endelevu hivi, kwa sababu sisi pia ndo tunachokitegemea hichi korosho.
Ilivyokaa inafanya kazi kusafirisha korosho bandari ya Mtwara. Mtwara ilikuwa na mafanikio makubwa kiasi kwamba hata mgeni akitoka huko akija kuishi Mtwara na furahi na anaipenda Mtwara. Lakini kukafikia wakati sasa Mtwara ngumu, watu wanahama kulingana mradi mkubwa unaotegemewa Mtwara ni zao la korosho. Unavyoitoa korosho hapo ukaipeleka tofauti na Mtwara, ujue Mtwara inaathirika kiasi kikubwa. Sio wafanyabiashara, sio wafanya vibarua, sio mihangaiko aina mbalimbali, kwa sababu mji unapooza. Lakini Mama Samia ameturudishia mradi wa korosho. Mfano tu mwaka huu tu Mtwara imechangamka kiasi kwamba hata mgeni wote anapofika hapa anafurahi aendelee kuishi hapa. Na tunampongeza sana na huu mradi tunaomba uwe endelevu. Yaani korosho tu ni haki yetu sisi wa Makonde ndio tunaolima, ipitiwe bandari ya Mtwara. Ukitoa korosho kuipeleka tofauti na bandari ya Mtwara, yani unawasilisha wakulima na familia zao zote. Kwa hiyo nampongeza sana Mama Samia, huu mradi uwe endelevu. Sema turekebishie tu pale bandarini pale korosho ile inapita kwa wakati kama miaka ya nyuma. Kwamba pale kama anavyosema kijana mwenzangu ilikuwa zinapita pale kwa siku container 2000, lakini kwa sasa hivi inaonekana utendaji wa kazi unakuwapo unalegea legea. Sasa hivi ni vitu ambavyo vya watendaji tu wa kazi, kwamba kiasi kwamba hata mwenyewe mama akipata nafasi ya kutembelea kuja kuangalia mazingira pale, na imani patazidi kuboresha zaidi na kazi itafanyika, na wana Mtwara tutafurahi na wageni tutawapokea, tutaishi nao kama ndugu zetu.
Anaitwa Majidi Juma. Tunashukuru Mama Samia kwa kutupitia korosho bandari ya Mtwara. Tunaomba mwaka huu imepita Mtwara na mwakani atupitishie tena bandari ya Mtwara korosho, kwa sababu bwana mama wanafanya biashara, sisi tunafanya kazi zetu za uchukuzi, na watu wengine wanafanya biashara zao ndogo ndogo, mpaka watu wanafikia wanatoka mikoa mingine wanakuja Mtwara kwenda biashara. Sawa, kwa hiyo tunamwomba Mama Samia atuendeleze tena mtaji huu wa kutupitishia korosho bandari ya Mtwara ili tuendelee na mafanikio mengine.